Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni juu ya Simba kuwazidi kete wapinzani wao wa jadi Yanga Sports Club katika mapato katika mechi zile za kimataifa. Tukianza na upande wa Yanga, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga Africans ya Tanzania na Township Rollers ya Botswana uliochezwa Jumanne ya Machi 6, 2018 kwenye uwanja mkubwa wa taifa jijini Dar es Salaam uliingiza jumla ya shilingi milioni 56,245,000 tu. Mchezo huo uliingiza mashabiki 9,961, wakati VIPA waliingia watazamaji 99 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 na kupatikana shilingi milioni 1,980,000. VIPB na C waliingia watazamaji 991 kwa kiingilio cha shilingi 10,000 ikapatikana jumla ya shilingi milioni 9,910,000. Majukwaa ya rangi ya machungwa, bluu na kijani waliingia watazamaji 8,871 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 ikapatikana jumla ya shilingi milioni 44,355,000. Mgawanyo wa mapato katika kipato kilichokipata Yanga. VAT kwa serikali ilikuwa ni milioni 8,579,745 na senti 76. Selcom walichukua milioni 3,318,455. Shirikisho la soka Tanzania TFF likachukua mgao wa shilingi milioni 2,217,339 na senti 96. Uwanja mkubwa wa Taifa ukachukua makato ya shilingi milioni 6,652,019 na senti 89. Klabu ya Yanga Africans yenyewe ikapata mgao wa shilingi milioni 28,825,419 na senti 50. Mchezo huu uligharimu kiasi cha shilingi milioni 3,991,211 na senti 93. Baraza la Michezo Tanzania BMT likapata mgao wa shilingi 443,467 na senti 99. Shirikisho la soka barani Afrika CAF likapata shilingi milioni 2,217,339 na senti 96. Huo ndio mgawanyo wa kipato ambacho Yanga walichokiingiza cha shilingi milioni 56,245,000. Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika uliozikutanisha Simba ya Tanzania na Al Masry ya Misri uliochezwa Jumatano Machi 7, 2018 kwenye uwanja huo huo wa Taifa jijini Dar es Salaam uliingiza jumla ya shilingi milioni 85,045 tu. Mchezo huo uliingiza mashabiki 14,798. VIPA waliingia watazamaji 250 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 na kupatikana jumla shilingi milioni 5. VIPB na C waliingia watazamaji 557 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na ikapatikana jumla ya shilingi milioni 8,355,000. Majukwaa ya rangi ya machungwa, bluu na kijani waliingia watazamaji 13,644 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na ikapatikana jumla ya shilingi milioni 68,220,000. Mgawanyo wa mapato ambayo Simba waliyakusanya katika mchezo wao. Serikali ilichukua VAT ya shilingi milioni 12,972,966 na senti 10. Selcom ikachukua mgao wa shilingi milioni 5,017,655. Shirikisho la soka Tanzania TFF likachukua mgao wa shilingi milioni 3,352,718 na senti 94. Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ukachukua mgao wa shilingi milioni 10,058,156 na senti 83. Timu ya Simba ilinufaika na mchezo huo kwa kupata kiasi cha shilingi milioni 43,585,346 na senti 28. Gharama za mchezo huo uligharimu milioni 634,894 na senti 10. Baraza la Michezo Tanzania BMT likachukua mgao wa shilingi 670,543 na senti 79. Shirikisho la soka barani Afrika CAF likapata mgao wa shilingi milioni 3,352,718 na senti 94. Haya ndio mapato ambayo timu za Simba na Yanga zimeweza kukusanya katika michezo yake ya kimataifa, ambapo timu ya Simba iliweza kuingiza jumla ya shilingi milioni 85,045,000, wakati Yanga ikizidiwa kwa mbali kidogo na Simba ambayo Yanga iliweza kuingiza milioni 56,245,000. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante.